Kabla ya mechi ya Simba na Yanga, Mwijaku alijinasibu kwamba Simba ni lazima ifunge Yanga, yani Yanga lazima watandikwe, wachapwe kweli kweli, na kama itakuwa tofauti na hivyo basi yeye yuko tayari kumtoa mke wake aende akaolewe na Ali Kamwe. Msemaji wa Yanga huyo. So kilichokuja kutokea bana ni maumivu kweli kweli, kwa sababu haya Simba wamefungwa, kwa hiyo tunafanyaje hapo Mwijaku? Huku wana Yanga wamecharuka kweli kweli, wameweka mapambo, wameweka mabango kama hivyo, wakisema ni harusi sasa ya mke wa Mwijaku na Ali Kamwe. Kuna kigoma hapo kimekodiwa kabisa kwa ajili ya shamra shamra za kumchukua mke wao. Na hizi melenga zote zimeandaliwa na Ali Kamwe mwenyewe, na hii ni katika kuhakikisha tu anakwenda kutekeleza ile ahadi ya Mwijaku ambayo alitoa kwa kusema kwamba ikiwa Simba watafungwa na Yanga basi mke wa Mwijaku atakuwa wake.
Duniani, duniani tumekuja kutembea. Duniani, duniani tumekuja kutembea. Nachokipata mimi nagawana na wenzangu.
So huyo ni Mwijaku na ameposti hiyo video baada ya kutokea kwa iko kipigo ama kichapo kutoka kwa Yanga kuelekea kwa Simba kule. Kwa hiyo akaposti hiyo video, lakini kabla ya hapo alitoa warning kwa ndugu zake wa Simba, akawaambia hivi: baada ya yote kutokea yale, kabla ya yote kutokea, Mwijaku aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter akisema bila red card hawatoboi na wamebadili kikosi, yani hawa tarehe 8 weupe weupe mno. Kwa hiyo alikuwa ana uhakika sana na kitu gani ambacho kitakuja kutokea, lakini kubwa zaidi aliwaasa timu ya Simba akawaambia, wazee wangu, chonde chonde, nimeweka mke mwenzenu na mnajua nampenda mke wangu, msiniangushe bana, au sio bana? So katika hii post hapa naona comment ni nyingi. Kuna huyu anasema mke anapaswa kuheshimiwa bro, hii si sawa hata kama ni utani kaka. Anyway, nisiwe hakimu katika hili. Huyu anasema umecheza na akili za watu, nimeweka mke mwenzenu. Baada ya kile kichapo, Mwijaku akaja kuandika pia hii post hapa ikisema kwamba nilikuwa unsound mind kisheria na sheria inanilinda, natengua kauli. Alafu caption ikasomeka kwamba kama kuna sheria, kama kuna mwanasheria anisaidie. Je, mtu akiwa unsound mind na ukazungumza kitu, je, kitakuwa cha kweli? Kivumbi la
Vipi?
Eh?
Vipi?
Hivi kwanza ahadi yangu uliona?
Kwa nini inanihusu mimi?
Inamsema.
Aka huyo mke mdogo ndo kashaondoka, sio mimi.
Kwa mke mwenzio kaondoka.
Mke mdogo ndo kaondoka, sio mimi. Ah, mimi yao kwenye makubaliano siko kabisa.
Lakini dakika 90 bado.
Bado muda. Anaweza akapona. Anaweza akanusurika.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa hiyo yani kwa umedhamiria mke mdogo aondoke.
Mimi nahusika na mambo hayo. Utakuwa ulikubaliana naye yeye kumtoa.
Ah, yeye nilimuuliza niweke ahadi akasema eka.
Basi ndio yeye aondoke. Mimi aka. Mimi siko huko. Bado lakini dakika, uombe dua bado.
Eh? Na kuombea dua mke mdogo, na kuombea dua. Uendelee kubaki. Ah. Ungeondoka wewe si ungekuwaje? Ningekufa mimi. Eh? Angeondoka wewe ingekuwaje jamani? Bado dakika 72. Dakika 72.
Bado dakika 72, dakika 70 ngapi?
Mrs. Mwijaku na kuombea dua ubaki mke mdogo, muda unatosha. Kwa hiyo amelala analia.
Atakuwa na mawazo sana, yuko huko ndani.
Anaondoka kwenye gorofa hili jamani. Na alikaa hana gorofa na nyumba ya chini.
Bwana, na kitu kikubwa alichotujulisha Mtume akasema tujichunge sana na mdomo, kwa sababu mdomo ndio unapelekea kufanya maasi makubwa. Kwa naona bwana.
Hii post ameposti Mwijaku na inasema kwamba kitu kikubwa ambacho Mtume ametuasa ni tuchunge sana midomo. Kwa hiyo hapa anajiasa mwenyewe. Ni ka clip kafupi tu amekaweka katika ukurasa wake wa Instagram. Of course najua hata wewe pia unatamani kusikia Ali Kamwe amezungumza nini basi juu ya haya yote. Lakini kabla tujaenda kwa Ali Kamwe, acha tuone clip nyingine ambayo Mwijaku alipost.
Mke wangu njoo. Utakutana na Jeuri hapa. Utakutana na JJ. Utakutana na JJ. Wewe unajifanya nataka kuja kumfuata mke wa Mwijaku, njoo. Ukutane na JJ, JJ. Utakutana na JJ hapa. Eh, unajifanya nataka kumfuata mke wa Mwijaku, njoo. Utakutana na kiama hichi hapa.
Huku Kwa upande wa pili, Manara ameposti hii video ikiwa inaonyesha gari imepambwa kwelikweli, na pale mbele kwenye plate number kuna majina mawili, yani Ali Kamwe pamoja na jina la mke wa Mwijaku. Na kama mnavyojua bana, kwenye harusi mara nyingi kuna kuwaga na mapambo ya aina hii, hasa pale ambapo magari yanakwenda kubeba maharusi. Kwa hiyo sherehe ilikuwa iko serious, Ali Kamwe ilikuwa iko serious kidogo katika hili, lakini kilichokuja ku happen baada ya hapo ni msikize Ali Kamwe hapa.
Za mzee wetu hapa kama kiongozi katika wale viongozi wa baraza letu la wazee. Amezungumza na mimi kwa zaidi ya dakika 30 akinieleza na akirudia mara kwa mara namna ya kuheshimu na kutambua thamani ya mwanamke. Pengine mimi sipo kwenye ndoa, lakini mzee wangu yupo kwenye ndoa kwa muda mrefu. Kwa hiyo amenielezea vizuri thamani na heshima ya mke inavyotengenezwa, inavyolindwa, inavyotakiwa itukuzwe.
Kwa kifupi ni kwamba wazee wa Yanga wamemzuia Ali Kamwe kuweza kufanya kile ambacho alitakiwa kukifanya baada ya Mwijaku kuweka rehani ndoa yake. Ameataka mwenyewe jamani, au sio? Si ni yeye ndo aliweka mke wake, alimweka kwenye wanaitaga nini? Alimweka nini jamani? Mnieleweshe watu wa mipira. Alimweka nini dau ama wanaikaga nini? Mtaniambia hapo kwenye comment. Mtu unapoweka kitu ili kitu fulani kikitokea basi kitu hiki kiondoke, utaniambia kwenye comment hiyo inaitwaje kitaalamu. Actually nimesahau tu kidogo, lakini huwa najua bana.
Hapa tajiri. Kuja bei tajiri. Simba inashinda.
Nadhani mpaka sasa Mwijaku amepata somo la kuacha kuropoka ropoka ovyo vitu ambavyo kiukweli vinaweza vikaleta utata baadaye. Of course hii yote ilikuwa ni drama, ilikuwa ni utani tu, lakini hapa pia kuna somo ambalo ni dhahiri kabisa, kuna somo la ukweli pia ambalo Mwijaku mwenyewe anatakiwa ajifunze, kwa sababu mpaka sasa hivi ana kesi mahakamani na Masud Kipanya, na Masud ana demand bilioni 5 baada ya kuchafuliwa na Mwijaku kwenye social media, lakini pia anahitaji milioni 500. Hiyo na yenyewe pia iko humo humo, lakini hatujui kwa namna gani. Of course mwenyewe ameelezea pale kwamba anaitaka milioni 500 na anataka pia bilioni 5 kwa makosa ambayo amefanyiwa na Mwijaku ya kuchafuliwa kwenye social media. Nadhani ni vyema tu akaendelea kuwasifia watu kama hivi. Hapa anamsifia Zombi.
Kaa na watu classic, umetulia mtoto wa 2000 huyu hapa kafanya mambo makubwa. Sasa nakupa challenge. Nyinyi wa 2000 vaeni mpendeze, na sisi wa 80 na wazee wenzangu nataka tunapendeza.
Stukizi mtoto 2000 wewe Mwijaku wewe.
Mchuano pale tutasema watoto wa kike wa chuo msiniangushe. Watoto wa 2000 tuje tuwakalishe.
Watoto wa 2000 msiniangushe jamani.
Ngoja watoto wa 80.
Watoto wa 2000
Mnajua ndawea nyie? Mnalijua ndawea? Tunapiga zile kali. Ngoja tukutane kidimbwi pale. Kwa sababu kuna upepo wa bahari. Tunawakalisha watoto wa 2000. Call me DC Mwijaku.
hawezi kutukalisha, hawezi kutukalisha kabisa jamani pale kijiji.
Subutu. Eh bwana, watoto wa 2000 kidimbwi, watoto wa 80, watoto wa 80 tunakwenda kuwafunika watoto wa 2000. Wanachonga sana.
In short, mimi naona Mwijaku angefocus sana katika kufanya kuwasifia watu, chawa, sifa kama hivi, kwa sababu kuongeaongea vibaya nayo inaweza kukupeleka pabaya, kwa sababu wewe sio mwanasheria, hujui sheria vizuri, ukaongea neno kidogo likamkera mtu, umepelekwa mahakamani, unatakiwa kutoa mahela. Sasa mambo kama haya inakuwaje? Na issue ya Masudi Kipanya bana iko serious sana, yani sio utani hata kidogo. Aha, jamani, huu ndo mdude wa stukizi we. Hatari, picha ziko kwenye fensi. Haya bana Zombi, mimi sina la ziada guys.
Watoto wa mwaka 80 na watoto wa 2000. Watu watapendeza Jumapili kidimbwi.
Mwaka 80 sawa.
Watoto wa 80 na watoto wa 2000. Tunataka tuone nani watapendeza, kwa sababu watoto wa 2000 wanajifanya wanajua kupendeza, lakini watoto wa 80 na waelewa.
Sawa.
Zombi huyu hapa tuko leo, niko Pluto na hizi nakwenda studio sasa na kunitengenezea ngoma. Jumapili pale unanipa dakika zangu 10 pale juu ya stage.
Eh bwana, dakika 10 za Mwijaku Jumapili pale, dakika zake hizo 10.
Ile haya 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 haya, Zombi nakutaja humu, kaa utulie. Ah, tulia baba. Zombi nakutaja humu, kaa utulie. Ah, babu umejipata mnyama huu hapa. Ah, watu zombi ana mafuta, gari kaiacha silence hiyo. Gari iko silence hiyo. Ah, zombi nakutaja humu, kaa utulie.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Eh bwana, call me DC Mwijaku. Sasa hapa naenda kuwapa exclusive ya ndani, tulia. Hala. Aliposema anatoa nafasi hapa amenisurprise. Nimefika ofisini kwake, nimekutana na binti wa kwanza wa kike, producer wa kwanza wa kike. Kitu gani ulizingatia mpaka ukampa nafasi?
Cha kwanza nimeamua kubadilisha game tu kwa sababu ana kipaji, anajua nini anafanya, na pia kama rais wetu vile ambavyo anatoa nafasi wa kike, na mimi nimeona haijawahi tokea producer wa kike toka Tanzania.
Hakuna, tulia mdogo wangu.
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo huyu ndio producer wetu wa kwanza Tanzania amempa nafasi.
Upo mikono salama, tulia. Wa kike ambao umempa nafasi. Pluto imebariki mtoto wa kike, tunafuata nyayo za nchi. Ah, mdogo wangu upo maisha mazuri, tulia. Mtengenezee binti na tasi nagombea hapa. Binti, nimeshakwambia tempo yangu. Zombi nakutaja humu, kaa utulie. Piano nataka. Zombi nakutaja humu, kaa utulie.